Unajua kwa nini napendaga kufanya hivi? Nywele, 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 nywele nzuri sana. Yaani inakuwa kama nywele yako. Naipenda kwa sababu inakuwa ni signature. Yaani ndio nywele yako utafikiri ni yenyewe halisi. Ndio maana naipenda sana hii nywele. Kwa hiyo usione nafanya hivi. Wadada mnaelewa. Ya, alafu mnaulizia niliwekaga post ya hii nywele wakati naisuka. Kwa hiyo nenda chini posti zangu za chini, scroll kwenye hiyo posti kuna namba ya simu ya huyo mdada ambaye anaweza kuja kukuweka na wewe, si bei zake, taratibu zote, kila kitu utapata hapo. Haya, nimewakumbushia kwa sababu nimeona tena maswali ya nywele yameanza. Hiyo nywele gani, nywele gani, nywele gani? Nenda kwenye posti zangu za chini utakuta. Okay, haya. Mimi niko kwenye Mtindo Bora kama kawaida. Hii ni kampeni yangu au unaweza kusema ni pati yangu ya uhamasishaji kuhusu masuala ya kiafya, kufanya mazoezi, lifestyle kwa ujumla ya kuweza kujenga afya yako vizuri. Kwa hiyo ina include kufanya mazoezi ya kama unavyoniona, maana siongei, vitendo vinaongea, vitendo vina sauti ya kwenye kufanya mazoezi. Lakini kitu kingine nilisema ni unazingatia diet, chakula. Jamani, tusidanganyane. Kuna wale wanaopendaga kusema mimi bwana nina asili ya unene. Tusidanganyane, hamna asili ya unene bwana. Chakula. Wewe acha kula, utaona hilo tumbo limepotea, kwa sababu kuna storage kubwa sana. Yaani matumbo haya tunaoona watu wanasukuma kama ujauzito ni mafuta, ni storage ya mavyakula waliokula, alafu mavyakula ambayo ni yanaenda kugeuka na kuwa mafuta, na hayo hayo ndio yanasababisha makansa na maradhi mengine. Kwa hiyo usianze kusema oh, mimi sijui ni na asili ya unene. Acha kula, acha kula, punguza kula kabisa. Ukiweza kufanya zile fasting, ukawa unakunywa maji tu. Binadamu anaweza kutokula siku 40. Ya, kwa hiyo achana na siku 40, anza hata na unaanza na siku 3 unakunywa maji tu. Baadaye unaweza kufanya siku 7, baadaye unaweza kufanya siku 14, baadaye unafanya siku 21. Yale haya mafuta yote yatachujwa. Kama kulikuwa kuna dalili na vichembechembe vya kansa vinaanza, wewe mwenyewe bila kujua, vyote vinatoka. Yaani mwili wako unarudi katika upya wake. Kwa hiyo punguza kula, upe mwili muda wa kuweza yani kujisafisha, Ule muda ambao unasikia njaa alafu usipokula, zile juices zinazosaga chakula zinaenda kutoa yale mabaki mabaki. Nishawaambia hiyo ndio mimi ninayoifanya mara nyingi. Ya, napunguza kula, nakula mara moja kwa siku. Hapo katikati labda unaweza ukala visnaki, vikorosho au juisi au matunda, lakini yale mambo asubuhi unapiga chapati, supu, mchana sijui wali nini, jioni hey, punguza. Hasa umri ukishaanza kusogea, punguza, punguza, punguza ili utunze afya yako, punguza kula. Na kunywa maji mengi sana ya. Hivyo ndivyo namna ambavyo mimi na jitahidi kutunza afya yangu. Nafanya mazoezi, pia kwenye ulaji nazingatia ulaji. Kuchiti ipo, kuna siku tunajiachilia tunakula mapilao mara moja moja nakunywa soda, lakini sio sehemu ya maisha yangu kabisa. Hizo ni cheating zinaingiaga hapa na pale. Unajua siku za pilau, rafiki wa pilau ni soda. Kwa hiyo unakula pilau, unakula soda, lakini ni mara moja moja. Hizo cheating zipo, lakini jitahidi sehemu kubwa ya maisha yako ule vizuri, ule kiafya, lakini pia upe mwili wako nafasi ya kupumua, yani kutokuupa chakula kila dakika wewe unatafuna, kila dakika unameza tu. Upe mwili wako nafasi. Okay, hicho ndio kikubwa kwenye mtindo bora. Napendaga yani awareness yangu kubwa, napenda iwe ni afya kwa sababu nafanya mazoezi. Vitu vingine vinaingia by the way. Leo nataka nikazie post yangu ya jana, nilizungumzia nilichokiona pale stendi Nyuki ninapopeleka watoto wangu. Yani kutokana na huo usumbufu watoto wa shule madaladala wanawa exclude, yani wanawaona kama sio wateja. Kwa hiyo utasikia haya, usipande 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 usipande. Yani watoto unakuta wamelundikana pale, wanapakizwa wawili wawili, mmoja mmoja, Akishapata mmoja wawili, utasikia watoto washajaa, watoto washajaa. Kwa hiyo wanaitia watu wazima. Hicho kitu mimi kinasumbua sana. Of course kwa upande wangu mimi watoto wangu nawapa tu nauli, yani nawapa tu, akifika tu pale akishaanza hapana hapana, anampa nauli. Nauli hii hapa kabisa ya mtu mzima, nipe siti, kuondoa huo usumbufu. Lakini sasa kama yani ukiwaza kwa upana zaidi, ndio mimi nina uwezo wa kuwapa watoto hiyo nauli ya mtu mzima, lakini watoto wengi wanakuja pale wana hizo nauli za watoto, na in fact hata watoto wangu wanapaswa kulipa tu nauli ya watoto eh? Lakini nachotaka kusema, hizi mamlaka zetu na viongozi wetu wanatusaidiaje kwenye hili swala? Kwa sababu mimi naamini kabisa wale wanafanya vile kwa sababu hakuna usimamizi unaofuatiliwa, unless kama viongozi wetu hawajui kwamba watoto wanapanda daladala wanaenda shule na wanatoka shule wanarudi nyumbani. Kuna mtu kaandika ka witness hapa akasema sio tu wakati wa kwenda, hata wakati wa kurudi. Leo watoto wangu niliwauliza vipi kwenye kurudi mnapata hiyo changamoto, wakasema hapana, kwa sababu pale shuleni kwao wanaondoka saa 8:30. Wao huwa wanawahi kutoka shule, wanatoka saa 8:30, na ndio moja ya kitu ambacho pia nilikipenda kwenye hii shule ni hiyo kwamba watoto wanarudi mapema nyumbani ili waweze kuendelea na Wahindi bwana, mimi nawapenda sana lifestyle yao. Yaani Wahindi hawaamini sana kwenye watoto kukaa shuleni muda wote, wanaamini wazazi wana pati ya malezi. Kwa hiyo kuna muda watoto wanakaa shuleni na kuna muda wawahi nyumbani waende wakapate malezi mengine katika familia. Na msingi wa malezi, Mungu sio mjinga. Ndio maana mtoto anazaliwa nyumbani, azaliwi shuleni, kwa sababu nyumbani ndio sehemu ya malezi chanya, maadili, hofu ya Mungu, ukweli, uaminifu. Hivyo vitu vyote watoto wanafundishwa nyumbani. Kwa hiyo shule ambayo nimewapeleka watoto wangu, moja ya kigezo nilichokuwa naangalia ni ile shule ambayo wanathamini na wanatambua kwamba pati ya malezi yanapaswa yafanyike nyumbani. Kwa hiyo watoto huwa wanatoka saa 8 na nafikiri na nusu. Kwa hiyo muda huo madaladala hayajai, watu hawajatoka makazini. Ndio maana kwa watoto wangu wakati wanarudi huwaga hawapati hiyo taabu, lakini isipokuwa wakati wa kwenda. Sasa kuna mtu kasema hata wakati wa kurudi watoto wanapata shida. Wale watoto ambao wanafika vituoni mida ambayo imeshafika ni jioni, watu wengi wanatoka makazini, watoto huwa wanaachwa vituoni. Sasa swali langu nalojiuliza, viongozi wetu hawajui watu ambao wamekalia hizi mamlaka? Unajua kulingana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna mamlaka ambazo watu ambao wanachaguliwa na kuteuliwa wanasimamia kwa niaba ya wananchi, wanasimamia kwa niaba ya wananchi. Sasa na maana hizi mamlaka hazioni kwamba hichi kizazi tunachokiandaa kwa ajili ya kesho, Watanzania ambao ndio viongozi wetu wa kesho na kesho kutwa, wanavyopata shida, kwa maana ya wanafunzi watoto wetu, hawaoni kwamba kwanza kuna hiyo, hawajui kuna hiyo adha ya watoto asubuhi wanashindwa, wanabaguliwa katika kupanda haya mabasi waende shule, na wakati wanarudi majumbani pia watoto wanaachwa vituoni labda mpaka saa 1 saa 2, unakuta mtoto bado yuko kituoni na alitoka shule mapema na alifika kituoni mapema. Ni kwamba hawaoni, au kama wanaona arudi pale pale, labda kwa sababu wao hawashiriki, sio pati ya watoto wao, hawapati hiyo adha. Watoto wao hawapati hiyo adha, labda ndio maana hawana uchungu sana kusema kwamba hawa labda kuwe na sheria maalum, Yaani basi ambalo litamwacha mtoto lifutiwe leseni. Kwa nini linatembea kwenye ardhi ya Watanzania ikiwa hawako tayari kushiriki kwenye kuandaa Watanzania ambao ni taifa la kesho? Na kama nauli zimepangwa mwanafunzi 200, maanake serikali ndio imepanga. Maana yake lazima kila daladala ambayo inapewa leseni ya kuendesha biashara katika taifa la Tanzania, katika ardhi ya Watanzania, lazima wajue, watambue kwamba hawa ni watoto na waendelee wawape huduma. Lakini wanavyowakataa kwa sababu hela yao ni ndogo, hii tafsiri yake nini? Kwa hiyo nalirudisha, naona kama hii changamoto inaenda zaidi kwenye mamlaka, kwa sababu hawa wanajifanyia, madaladala wanafanya, hawaulizwi chochote, wanawaacha watoto barabarani, hawawachukui kwa wakati, na watoto wanafika mapema, hawaulizwi. Kwa hiyo wanaona business as usual, daladala yangu naweza kufanya chochote. Lakini wakianza kunyang'anywa leseni kwa sababu ya kuacha watoto, kuto kuwachukua wakati wanaenda shule, wakati wa kurudi, mi nafikiri hicho kinaweza kikawafundisha sana. Wakati mwingine watu wanapenda kufundishwa kwa viboko ya. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa concern yangu. Kwa kweli sijisikii vizuri sana ya kwa kuona watoto wanaachwa stendi. Hicho kitu kinaniumiza, lakini nafanyaje? Siko kwenye mamlaka. Ningekuwa mimi hata mkuu wa wilaya, we pale mtu amwache mtoto aone Futa leseni, futa.